Naam, kumekuwa na vitendo vya aina mbalimbali kwenye makaburi vimekuwa vikifanyika, jambo ambalo limeibua hisia za vijana wa Jumuiya ya Kiislamu na kuamua sasa kufuatilia katika makaburi ili wabaini kwamba ni nani ambaye amekuwa akijihusisha na vitendo hivi. Lakini hatua ya kwanza, wanadhani wenyewe vijana kwamba huenda watu waliovamia eneo la makaburi na kufanya makazi pengine ndo wanaofanya vitu vya aina hii. Kwa mfano, hebu shuhudia hapa pembeni, unaona kwamba ni kondomu ambayo imejazwa upepo na kuja kutungikwa juu ya kaburi, jambo ambalo linaibua hisia ya chuki kwa baadhi ya watu, haswa ambao wenye marehemu wao ambao wamemuhifadhi hapa. Lakini kunakuwa kuna vitendo vingine, kwa mfano vitendo vinavyohusishwa na masuala ya kishirikina kwenye makaburi, tunakuwa tunashuhudia kwamba kuna vitu mbalimbali ambavyo vimewekwa. Vijana wameamua kuhakikisha kwamba haya yote wanayakomesha, lakini kwanza wanaanza kuvutana na watu ambao wamedaiwa kwamba wanavamia maeneo haya ya makaburi.
Kuna kaburi hapa liko hapa mbele la shekhe wetu Sheikh Karunga pale, kuna mtu amejenga choo.
Nilizika mwanangu tarehe 20 mwezi wa 12 saa 10 jioni. Mama na mtoto alikuwa amefariki kwa uzazi. Baada ya kuzika, yule mwenye gesti alichukua watu akaleta pale, akachimba msingi usiku, akajenga, akaikata kaburi ya marehemu mwanangu, akainua msingi pale. Kwa kweli niliumia.
Mtu anatafutia fedha, anaona kwamba akimwambia mwananchi nipo makaburini, yeye ni mganga wa kienyeji, watu watakuja kutibiwa na anafanya mambo ya ajabu, tunamwangalia. Ni vitu ambavyo vinauma.
Katika kulitazama hilo, ndio maana tumeanza na muundo wa uwekaji wa uzio katika eneo la makaburi. Itambulike na ifahamike eneo la makaburi si eneo la kufanyia ushirikina, lakini ifahamike eneo la makaburi ni sehemu ambayo ni adhimu, inahitajika kutunzwa.
Kando na malalamiko haya, nikaamua kuzungumza na watu wanaodaiwa kuvamia eneo hili la makaburi na kufanya makazi yao.
Si kweli kama tumevamia, kwa sababu eneo hili tulipewa na kamati ya mtaa, wakati mwenyekiti wa mtaa alikuwa anaitwa Weye na diwani alikuwa Gulamu ambaye alikuwa ni meya. Maeneo haya kulikuwa na watu majizi walikuwa wanakaa maeneo haya, kwa hiyo tukaibidi tujenge, tupewe, tuliuziwa.
Kutoka siwezi nikatoka kwa sababu kitu kimoja, na mimi nina familia, na mpaka kujiandaa kujenga hivyo nimetumia gharama ipi, umeona, na bado nina familia, bado na mimi Muislamu.
Mara baada ya kuzisikiliza pande hizi mbili zinazosigana kuhusiana na uvamizi wa eneo hili la makaburi, sasa ninakwenda kutafuta mamlaka husika kwa maana ya mipango miji ili kwenda kujua ni nani mwenye uhalali wa kuendelea kuwepo eneo hili.
Sisi tutachukua hatua haraka kwenda kuangalia kwamba ni nani walioingia kwenye hilo eneo. Waanze tu kuondoka bila sheria kabla haijachukua mkondo wake.
Hata hivyo, idara ya mipango miji halmashauri ya manispaa ya Tabora imekiri kwamba kumekuwa na uvamizi wa mara kwa mara katika maeneo mbalimbali ya taasisi za umma ikiwemo shule na makaburi. Mimi ni Juma Kapipi, AzamNews, Tabora.